Kitu kimoja Faima hapa amesema kwamba kiendacho kwa mganga hakirudi. Okay, leo nimetanabai, kumbe Nancy, nyinyi wanawake mnapoolewa ni waganga. Kwa hiyo
Ati huwa tumeenda kwa waganga?
Faima amesema hapa kiendacho Kiswahili ameisema kunasibisha na mada tunayozungumza.
Hiyo ni methali ya Kiswahili bwana.
Ndo na mimi naleta katika muktadha kwamba kumbe nyinyi wanawake tunapowaoa ni waganga.
Ni waganga.
Mtazamaji, basi wanawake tunaoa ni waganga. Tuweni makini,
Mahari inachukuliwa na wazazi, kwa hivyo wazazi labda ndio waganga, sio?
tuweni na hirizi, tujipange. Lakini tukirudi katika mada,
Ndio,
wacha mimi nirudi katika dini. Wajua tutakwenda huku, tutakwenda huku, lakini jawabu linapatikana katika dini.
ni kweli,
Na dini ilikuja baadaye, lakini kabla ya dini kulikuwa na mila na desturi.
ndio.
Na hizi mila na desturi kuna nyingine ambazo zilikuwa ni nzuri, nyingine ni mbaya. Ni ukweli kwamba jamii zote ulimwenguni, jamii zote, kila jamii ina mila zake na desturi zake na wanazifuata.
Aha.
Wanazifuata mpaka kule ambapo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipozaliwa Saudi Arabia, ambapo wengi wanasema kwamba dini ilishuka kule, lakini bado wale Waarabu wana mila na desturi wanazifuata wakati wa harusi.
Naam.
Sawa na sisi wa Afrika tuna tamaduni mbalimbali. Lakini hebu tuingie katika dini. Hizi tamaduni zilikuwa kabla dini, lakini dini ikaja ikasawazisha, ikasema jamani, tamaduni hii si sawa, tamaduni hii si nzuri, fuateni hivi. Mama ameelezea muktadha wa jinsi hali ilivyo. Hapa tunazungumzia kuhusiana na mahari. Na mama amesema, ambapo ndo ukweli, mahari Nancy, ninapokuja kuoa, mahari ni makubaliano yangu mimi na wewe. Na siku hizi kumeingia uchafu Nancy, siku hizi kumeingia utapeli. Mahari ni ya mtoto wa kike, mwenyewe atajua atafanya nini na yale mahari yake. Lakini leo hii utakuta kwamba mahari nimekupatia wewe Nancy, lakini wajomba, mashangazi pia watakuja vamia hayo hayo mahari.